Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kukusanyika Kigoma hapa. Hii ni kwa ajili yake, lakini pia kwa ajili ya kusherehekea miaka 10 ya muziki wake. As we know, kama unavyoona bado maandalizi ya kufunga stage yanaendelea na watu wameweza kujitokeza kwa wingi sana kuja kumwangalia Diamond the way jinsi anavyofanya rehearsal. Diamond ndo hivyo tayari anaelekea kukagua stage, anaelekea kukagua stage kama unavyomuona bwana Chibude Simba hawa, huyo ndo lion wa Afrika, au sio? Kama ulinzi unavyouona mzee wangu, leta fujo tu upotee, leta fujo upotee. Hii ndo maana halisi ya msanii bora Afrika. Lakini Mondi hayuko peke yake bwana, yuko na Rayvanny King Van from WCB, mmoja kati ya msanii pia ambaye Diamond alienda kumsupport Mbeya, lakini leo pia Rayvanny amekuja kumsupport baba yake kimuziki Diamond Platnumz Kigoma, sehemu ambayo anazaliwa mchizi. Kama unavyoona hizo ndo njonjo za stage, na hiyo ni moja kati ya TV ambayo imefungwa hapo kwa sababu ya wale watu watakaokuwa wamekaa kwenye floor zao. Kama hawatapata wasaa kumuona Diamond vizuri au msanii wote atakayekuwa na perform, basi utakuwa unaangalia kupitia hizo screen mbili ambazo zimefungwa hapo juu kama unavyoona. Tayari stejini wanaonekana watu wengi sana, akiwepo Babu Tale, wakiwepo bodyguard ambao wanasimamia ulinzi wa Diamond na ulinzi wa watu wote hapa uwanjani. Lakini pia bila kusahau Rayvanny bwana. Oa. Choni kampata la J the DJ.
Kuwa na amani.
Kagua backstage hapa.
Kwa hivi sehemu ya kurekodia ni wapi? Si hapa? Oa. Hivi sehemu ya kurekodia si hapa?
So bado tunaendelea bwana. Hapo jukwani pia anaonekana Lava Lava bana, Mr Love Bite, mzee wa mapenzi mengi, Diamond pamoja na Rayvanny, lakini pia walioko juu ni waandishi wa habari, pia walinzi ambao wanasimamia ulinzi wa Diamond Platnumz, lakini bila kusahau media na watu ambao wamekuja kusapoti pamoja na mafundi ambao wanashirikiana kutengeneza stage hili leo moto wake. Kitu kingine ambacho ukijui leo bwana ni tarehe 31, ile siku ambayo tunaenda kumaliza mwaka 2019. So ni burudani ya kihistoria kwa wakazi wa Kigoma kwa sababu haijawahi kutokea. Kuna msemo mmoja unasema kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Diamond ameamua kuchukua pointi 3 muhimu kwao. Sio Diamond tu, kuna wasanii pia kibao. Kagua backstage hapa.
Kwa hivi sehemu ya kurekodia ni wapi? Si hapa? Oa. Hivi sehemu ya kurekodia si hapa? Nani?
Yeye ndio kawaida yake, maajabu yake utajua hawa.
So, bado tunaendelea bwana. Hapo jukwani pia anaonekana Lava Lava bana, Mr. Love Bite, mzee wa mapenzi mengi, Diamond pamoja na Rayvanny, lakini pia walioko juu ni waandishi wa habari, pia walinzi ambao wanasimamia ulinzi wa Diamond Platnumz, lakini bila kusahau media na watu ambao wamekuja kusapoti pamoja na mafundi ambao wanashirikiana kutengeneza stage hili leo moto wake. Kitu kingine ambacho ukijui leo bwana ni tarehe 31, ile siku ambayo tunaenda kumaliza mwaka 2019. So ni burudani ya kihistoria kwa wakazi wa Kigoma kwa sababu haijawahi kutokea. Kuna msemo mmoja unasema kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Diamond ameamua kuchukua pointi 3 muhimu kwao. Sio Diamond tu, kuna wasanii pia kibao. Oa. Choni kampata la J the DJ.
Kuwa na amani. Alimekuwa Masai.
Oa, ndugu jambo. Vipi ndugu yangu? Bana, kama unavyoona bwana, hii ndio timu nusu ya WCB. Sio wasanii wote wa WCB, kwa sababu hapa mtu ambaye amemiss katika jukwaa hili la miaka 10 ya Diamond Platnumz hapa ni Mbosso. Lakini achilia mbali Mbosso, Love Bite yupo, Queen Darleen yupo, Rayvanny yupo, pia kama unavyoona mameneja pia wa Diamond Platnumz pia wapo, kama unavyomuona Salamu hapo, kuna Babu Tale, lakini pia kuna watu ambao pia bado
Sheria bila shuruti.
Nani siri?
Kigoma, Unaweza kushuhudia jukwaa bado linaendelea kutengenezwa kidogo. Kama unaijua nyumba ya Diamond Platnumz iliyoko jijini Dar es Salaam tunaita White House, kuna ufanano kidogo na hili jukwaa. Unaweza ukaliangalia vizuri, ni jukwaa ambalo unaweza kusema for the first time limetokea Tanzania. Mara nyingi tumezoea majukwaa tofauti tofauti, lakini hili limekuwa ni jukwaa la tofauti kidogo. Unaweza kushuhudia kuna ngazi, kuna kama ghorofa fulani hivi, amazing sana. Safi kabisa. Wapo watu wengi sana, wasanii
Q Q Q Q.
Hii ni live kabisa kutokea Kigoma.
Bana, Kama unavyomjua Rayvanny ni mtu wa utani, na kama unavyoona hapo stejini bado anaendelea kuwafurahisha wasanii ambao wako juu ya stage, akiwepo Diamond Platnumz, wakiwepo wasanii tofauti tofauti, akiwepo msimamizi wa stage Tudi Thomas. Bwana, kitu ambacho labda hukijui kutoka kwa Rayvanny. Rayvanny ni mmoja kati ya msanii anayeongea sana, ni mmoja kati ya msanii ambaye anapenda utani sana sana. Yaani popote alipo Rayvanny, lazima ucheke, lazima ufurahi, lazima uenjoy. Na kama unavyoona bwana, si wanaonyeshana nini pale kwenye simu, wanabishana kidogo tena pia Diamond na Rayvanny wanabishana bwana. Umeona sijui kimetokea nini. Lava Lava pia hapo, Love Night, Bite Gang, hiyo ndo genge ambayo Lava Lava anaimiliki, ikiwa na watu wengi tu ambao ni photographers, videographers, ma DJs na watu wengine ambao wanapatikana kwenye Love Gang. Bado hatujawahi kusikia Rayvanny kama naye ana gang yake, lakini soon tutakuja kusikia kwa sababu hiyo ni kawaida yao. Kila msanii kutoka WCB lazima awe na gang.
Kabisa sura na nyungu kuja kwa Diamond. Asante sana. Diamond nampenda sana kwa kweli, Diamond nampenda sana. Diamond nampenda sana kabisa. Endapo kulikuwa kuna uwezekano, Diamond awe baba yangu, ningefurahi kwa sababu Diamond ni mtu ambaye nampenda, ni mtu ambaye namuelewa. Diamond nampenda sana Diamond. Na ndio maana nimetoka Uvinza namfuata Diamond Kigoma, ni mtu ambaye namuelewa, nampenda sana Diamond, nampenda sana. Na leo nipo Kigoma, namuona Diamond live. Namuona live Diamond, Lava Lava, Vanny Boy na wengineo. Kwa kweli Kigoma pamependeza sana, tunawashukuruni sana. Diamond nakupenda sana, sana na sana. Poa poa.
Yankila Msodoki pia ni mmoja kati ya watu ambao Yankila Msodoki pia ni mmoja kati ya msanii ambaye amepatana na kundi zima la WCB, wakiwa wamekosekana watu wachache tu ili kukamilika wote. Hapa jukwani hatumuoni Mbosso. Mbosso bwana pia ndo mtu ambaye haonekani, lakini pia wasanii wengine kutoka WCB wapo. As you see yule pale ni Mose Iyobo, mkali wa kudance, akiwa anaongea na mmoja kati ya walinzi wa Diamond. Lakini kama unavyoona bwana Baba Levo B Levo mtaalam naye ni mmoja kati ya mtu ambaye kwanza asili yake ni Kigoma, pia ni diwani wa Kigoma, au sio? Ameamua kumpa support mdogo wake Diamond Platnumz kwa kuja kushirikiana naye na kutoka naye Dar es Salaam mpaka Kigoma, ambapo leo watakuja kukiwasha ile kinoma noma. Lakini bila kusahau leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019, ambapo tumebakiza masaa kadhaa hivi tumalize mwaka. So hebu drop your comment, ni kitu gani ambacho umekienjoy mwaka 2019? Lakini wewe mkazi wa Kigoma ambao unatuangalia kupitia Mbengo Online TV, pia usahau kututumia comment yako, ni kitu gani ambacho utakienjoy siku ya leo.